Wasamaria wema wametoa magodoro na blanketi kwa wafungwa wote waliopo katika gereza jipya la wilaya ya Karatu ili waweze kuepuka athari ya baridi kali iliyopo kwenye eneo hilo, kwa kuwa nao wana haki ya kulala sehemu nzuri kama ilivyo kwa binadamu wengine. Kutoka Karatu, Halfan Lihundi anaripoti.
Wakikabidhi magodoro, blanketi pamoja na vitabu vya neno la Mungu kwa ajili ya faraja kwa wafungwa wa gereza hilo, mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Wanataaluma na Wajasiriamali wa Kanisa la Wasabato wa TAPE, Onesmo Nyaruba, anaeleza sababu ya kuchukua hatua hiyo.
Tuliguswa kama wanataaluma na wajasiriamali tunaofanya kazi chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu ni sehemu ya matendo ya huruma pia ambayo Yesu aliwahurumia watu, nasi tukaguswa kuwahurumia wafungwa hawa. Tumeamua tuje na magodoro haya ambayo ni magodoro 50, na magodoro haya yanatimiza idadi ya wafungwa walioko hapa 50. Lakini pamoja na magodoro haya tumekuja na blanketi pia 50. Tumesema tuwapatie vitabu pia vya kusoma neno la Mungu ambavyo vitakuwa ni msaada pia kwao.
Mkuu wa gereza la wilaya ya Karatu, mrakibu msaidizi wa magereza Subira Luoga, anaainisha mahitaji mengine katika gereza hilo huku akitoa shukurani kwa Wasamaria wema hao kwa tukio hilo.
Mimi nawashukuruni sana. Gereza hili ni jipya, kama nimewatambulisha hapa, nina mafundi hawa, bado tunaendelea na ujenzi. Lakini pamoja na hivyo tumeweka TV pale, walikuwa wanafuatilia mahubiri wapate habari na wao. Kwa hiyo wamefurahi sana. Kwa niaba ya askari, kamati ya ulinzi na usalama, kwa hiyo mimi nashukuru kwa
Katika tukio hilo, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Karatu Dr. Lameck Karanga anasema.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Dadi Horace Kolimba, kuwashukuru sana kwa huduma yenu ya kimungu na kutambua juhudi kubwa za umuhimu wa kuisaidia taasisi ya serikali, kwa sababu sisi wote ni ndugu. Na niseme kama alivyosema mkuu wa gereza la Njia Panda kwamba hawa ni wanafunzi. Mmetoa huduma kwa wanafunzi walale vizuri, lakini wapate huduma nzuri.